We are going to reach there.
Bado wengi hatuelewi ninaposema ibada ya shukurani
Many don't give thanksgiving service by praising and worshiping.
kwa kusifu na kuabudu. Tunafanyaje?
How we do it.
Napenda uelewe kila ibada, kila Jumapili ya mwisho wa mwezi
Understand every last Sunday of every month,
ni kusifu na kuabudu,
it is praise and worship.
ni sadaka za shukurani, ni shuhuda mbele za Bwana za shukurani, ni ibada ya shukurani.
It's thanksgiving offerings. It's testimonies before the Lord of thanksgiving. It's a thanksgiving service.
Tutakuwa na neno la Mungu kwa ufupi,
We'll have the word of God in brief.
kwa sababu Jumapili ile nyingine ya mwezi uliopita
The last Sunday of last month,
kuna mmoja wetu alilalamika sana
one of us had to murmured
kwa sababu tumeimba zaidi,
because we sang
neno likawa mwishoni na yalikuwa na haraka ya kuondoka.
and the word was last and they wanted to rush and leave.
Lakini hata ukiona hivyo, hilo bado ni neno la Mungu.
But even if you see the same, it is still the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutasoma Zaburi ya 107.
We read from Psalms 107.
Na ujumbe wangu asubuhi ya leo ni sababu za kushukuru.
My message this morning, reasons to thank God, to thank.
Why do we do thanksgiving to God?
Kwa nini tunatoa shukrani zetu kwa Mungu?
Why thank Him?
Kwa nini tunamshukuru?
Today is the Thanksgiving service.
Leo ni ibada ya shukrani.
We are giving our heart to Him,
Tunatoa mioyo yetu kwake,
pouring our hearts to Him
tunazimimina mioyo yetu kwake Mungu katika kuabudu, katika kuabudu,
in worship, in adoration, telling Him you are worthy,
kumwambia wewe unastahili, kumwambia wewe ni mkuu
telling Him you are great. You have done great to us,
na umetenda makuu katikati yetu,
especially because we are not worthy.
hasa hasa kwa sababu wote hatustahili,
But you just decided
lakini wewe tu umeamua
to do all those good things unto us.
kufanya hayo yote mema kwetu.
We worship you.
Baba, tunakuabudu, tunakusifu wewe, tunakutamani wewe,
We praise you. We admire you. We give you praise.
tunakupa sifa zote.
We adore you.
Bwana, tunakuabudu
You are great and powerful.
wewe, ni mkuu na mwenye nguvu sana.
Tunakuhimidi.
Father, we glorify you
Tunakushangaa ukuu wako.
and we admire unto your goodness.
Tunakupenda Mungu wetu.
We love you, our God.
Hakuna aliye kama wewe.
None is like you.
Umetutendea hata pale tulipokuwa hatustahili.
You have done even when we were not worthy.
We admire you.
Baba, tunakushangaa na kutamani.
What a God.
Wewe ni Mungu wa namna gani?
Great and powerful.
Mwenye nguvu na mkuu namna hii.
The Most High God.
Mungu uliyeinuliwa juu sana, mwenye nguvu na wa ajabu.
Powerful and awesome. But yet you humble yourselves to come unto us and pat our backs.
Bado umejinyenyekesha mwenyewe kushuka na kutuangalia sisi na kuwa katika kwetu
And pat our backs.
na kuwa nyuma ya migongo yetu.
Ukaja ukaipiga piga migongo yetu, ukituambia tunakupenda.
You come and pat our backs, telling us I love you.
You come and embrace me and tell me you love me.
Unakuja na kunikumbatia mimi, unaniambia unanipenda.
Oh God, what wonderful things you have been doing unto me.
Mungu, ni jambo gani la ajabu umekuwa unafanya katika maisha yangu?
You're great and powerful.
Ukuu wako na nguvu zako, wala hakuna aliye kama wewe.
No one is like unto you. I give you praise.
Baba, ninakupa sifa.
I give you honor.
Baba, nakupa heshima.
You are worthy, Lord.
Peke yako Bwana unastahili.
You are God.
Wewe ni Mungu,
A forgiving God.
Mungu unayesamehe.
You are the only great one,
Wewe ndiye Mungu peke yako uliye mkuu,
the Most High.
Mungu uliyeinuliwa juu sana.
You have no beginning.
Wewe hauna mwanzo, kweli hauna mwisho.
You have no end. We praise you.
Baba, ninakusifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata nyie mlioko kwenye redio na wale mlio katika mitandao yetu ya jamii,
Even those following us in the radio, those following us in our medias,
eleweni leo ni ibada ya shukrani.
it's a Thanksgiving service today.
Kwa hiyo hata wewe ulipo hapo, mshukuru Mungu, na ukiweza tuma sadaka yako
Wherever you are now, thank God. If you're able, send your offerings
kwa namba unayoiona kwenye screen ya simu yako ama ya TV yako au ya kompyuta yako
on the number that you see appearing there or in your computer as you watch.
kwa shukurani, kwa sababu hicho ndicho tutakachokuwa tunakifanya sisi siku ya leo.
By being thankful is what we are doing here today.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Tutaanza na Zaburi ya 107
We begin with Psalms 107,
mstari wa mwisho kabisa.
the last verse.
Alafu tutarudi mwanzo wa Zaburi, lakini tuanze na mstari wa mwisho.
Let's first begin with the last verse.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mstari huo ni wa 43.
It is verse 43.
The Bible says, whoever is wise, let him attend to these things.
Biblia inasema, aliye na hekima na ayaangalie hayo
Let them consider the steadfast love of the Lord.
na wazitafakari fadhili za Bwana.
Anyone who is wise,
Yeyote aliye na hekima
let him consider, attend
na aangalie, ayaangalie,
to these things.
ayaangalie mambo hayo.
What are they?
Mambo hayo ni gani?
They've been narrated from verse 1
Yameongelewa na mstari wa kwanza
through verse 42.
mpaka mstari wa 42.
And if you like, you can also read Psalms 106.
Na kama unapenda waweza kusoma pia ni Zaburi 106,
You can also read Psalm 105.
pia Zaburi ya 105.
Theologically, we call this a trilogy of praise and worship
Kithiolojia tunasema kwamba hizi ni zaburi za sifa na kuabudu,
on the area of thanksgiving to God.
eneo la shukrani mbele za Mungu.
The three Psalms for thanksgiving.
Hizi zaburi tatu nilizotaja ni kwa ajili ya shukrani mbele za Mungu.
So go and study them.
Kwa hiyo na nyumbani ukazisome.
God will give you wisdom on how to, on why to, on how to,
Mungu atakupa hekima katika namna
jinsi ya kufanya, kwa nini ufanye shukurani mbele za Mungu.
how to do and why should you do it. Thanksgiving before him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini mtunga Zaburi hapa anatuambia kila aliye na hekima,
But the psalmist here, he's saying all that is wise.
kwa sababu kwenye Zaburi hii hii kuna anayeitwa mpumbavu.
In the same psalm, there is the one called a fool.
Mpumbavu amesema Mungu hayuko.
A fool says there is no God.
Na kama anasema Mungu hayuko, kila kinachofanyika
And if he says there is no God, whatever is done to him,
yeye ana ascribe utukufu na heshima na adhama kwake mwenyewe, ama kwa watu ama kwa vitu.
he takes honor to himself or to others or even to things.
Lakini anayejua Mungu yuko, Biblia inasema ana hekima.
But he that knows that God is there, Bible says he is wise.
Yeyote anayeamini habari za Mungu akaamua kumcha, Biblia inamwita mwenye hekima.
Whoever believes the things of God and decided to fear him, the Bible calls him a wise man.
Na sasa mwenye hekima lazima awe ni mtu anayeyatafakari,
And now this wise man, you must be a person who meditates, to count
kuyahesabu kila mema anayotendewa na Mungu, ayaangalie kwa uzito.
all the goodness being done to you by God. Or observe them carefully.
Mwenye hekima mwingine ni Ayubu.
Another wise man is Job.
Katika Ayubu sura ya 26, tuangalie tu sura ya 26 mstari wa mwisho pia.
Job 26, let's 26 verse 14.
Mstari wa mwisho, Ayubu 26.
Last verse. That is Job 26.
Ayubu 26 mstari wa mwisho.
Job 26 and verse 14.
Biblia inasema,
So the Bible says,
Biblia yangu inakamatana karatasi, ndio maana unaona nachelewa. Ayubu 26 mstari wa mwisho unasema, behold, these are but the outskirts of his ways,
tazama, hivi ni viunga tu vya njia zake,
and how small a whisperer do we hear of him.
na jinsi alivyo madogo manong'ono tuyasikiayo katika habari zake,
But the thunder of his power
lakini ngurumo za uweza wake
Who can understand?
Ni nani awezaye kuelewa nazo?
In other words, Job, as he, the writer of this book, Job,
Kwa maneno mengine, Ayubu, mwandishi wa kitabu Ayubu,
when he was replying his friends who was accusing him,
alipokuwa anajibu marafiki waliokuwa wanamshutumu, naye akasema,
he said, how great is God?
je, Mungu ni mkuu namna gani?
See his creation.
Hebu angalia tu uumbaji wake,
Learn of his power as you consider the stars, as you consider the clouds, as you consider the air, as you consider the ocean, as you consider the trees and all plantations,
jifunze uweza wake. Unavyoziangalia nyota, ukiangalia mawingu, ukiangalia hata hewa, ukiangalia bahari, ukiangalia miti na yote na uoto wote,
how great is he?
huyu Mungu ni mkuu namna gani?
But everything we see is just outskirts.
Ila vyote tuvionavyo ni viunga tu,
You have not gone to the city itself.
bado hujaingia katika undani.
It's just the outskirts.
Unaviona hivyo ni vile vya nje tu,
It's only the outside of him.
yaani unaona vile vya juu juu tu vya Mungu alivyo.
What you know about God is just a whisper.
Unachokijua kuhusu Mungu ni mnong'ono tu kwa mbali,
You have never seen his greatness.
hujauona bado ukuu wake.
But when you know, even though it is a whisper,
Lakini ukijua, hata kama ni mnong'ono mdogo uliokuze,
amplify it. Amplify the whisper
ukuze ule mnong'ono,
so that other people may see his greatness,
ili na watu wengine waweze kuona huo ukuu wa Mungu, waone huo utukufu wa Mungu,
may see his glory, may see his awesomeness.
waone uzuri na ajabu zake.
Hallelujah.
Haleluya!
That's what Job is saying.
Ndivyo anavyosema Ayubu hapa, ya kwamba Mungu yeye ni mkuu sana.
God is so great. But in the book of Psalms,
Lakini kwenye kitabu cha Zaburi
we have seen those words.
tumeyaona hayo maneno.
Now let's go to verse 1.
Twende tena kwenye mstari ule wa kwanza.
I believe you choose to be wise,
Ninaamini unaamua kuwa mtu mwenye hekima,
and therefore you shall be praising God
na hivyo utakuwa unamsifu Mungu kwenye kila kitu.
for everything. I was happy
Mimi nilikuwa nimefurahi
during our midweek service
kipindi cha ibada zetu za katikati ya wiki,
when one of our daughters here
ambako mmoja wa binti zetu hapa alikuja,
came. She was so happy.
alikuwa amejaa furaha,
And she hugged me
akanikumbatia kabisa baada ya ibada, akasema, Baba, ninayo sadaka,
after the service. And she said, I have an offering because I want to tell God thank you.
nataka nimwambie Mungu asante.
You have been praying for me for too long.
Baba, umeniombea muda mrefu
And in fact, I was discouraged about the issue of the womb, about the fruit of the womb.
na nilikuwa nimekata na tamaa kuhusiana na jambo la tumbo langu kwa kupata ule uzao, lakini sasa nina mimba ya miezi miwili.
But now, I'm 2 months pregnant. A lady who has been in marriage for too long.
Ni binti amekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana, miaka mingi amekaa, lakini Bwana amefungua tumbo lake.
Too long. So many years. But the Lord has opened her womb. What a wonder.
Ni ajabu namna gani!
When she is now discouraged, that's when the Lord surprised her
Alipokuwa amekata tamaa, ndipo Bwana alimshangaza
with pregnancy.
akiwa amepata ujauzito.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Our God is good.
Mungu wetu ni mwema,
His love is steadfast.
upendo wake na fadhili zake ni za milele.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. So that is wisdom.
Hiyo ni hekima.
Don't take for granted things which God is doing.
Usichukulie poa matendo ya Mungu maishani mwako.
God gives you anything.
Mungu anaweza kukupa chochote
Give him thanksgiving.
na wewe lazima umshukuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Also, we can add it before we go to verse 1.
Kabla ya kwenda mstari ule wa kwanza, hebu tusome 41 mstari.
Let's add verse 41, 42, and repeat verse 43.
Okay.
But he raises up the needy out of affliction and makes their families like flocks.
Akamweka mhitaji juu mbali na mateso, akamfanyia jamaa kama kundi la kondoo.
Now translators, it is written here. But he raises up the needy out of affliction.
Anamuinua mhitaji katika mateso,
Kutoka.
kutoka katika mateso,
And makes their families like flocks.
na kufanya jamaa zao kuwa kama kondoo nyingi.
That means the small,
Hii inamaanisha yule mdogo,
the destitute are made great.
wale waliodharaulika wanafanywa kuwa wakuu,
The nobodies
wale wasiojulikana, wasio kitu kabisa,
are made somebodies
wanafanywa kuwa mtu.
by his power.
Ni kwa uweza wake.
And the Bible says, the upright see it and are glad.
Biblia inasema wenye haki wanaona na wanafurahia.
You see God making a small one great,
Unamwona Mungu anamfanya mdogo kuwa mkuu,
the mediocre being great.
wale wa kawaida kuwa watu wakuu sana.
You see that, you become glad.
Unaona jambo hilo na wewe unalifurahia.
Usiwe kama wale wengine.
Don't be like those other people.
Anamuona aliyekuwa mnyonge, aliyekuwa dhaifu, aliyekuwa mhitaji, ambaye hakuwa hata na kiatu, anatembea na ndala mbili tena zenye rangi tofauti, halafu tayari zimeshatoboka.
You see, those who are being little, that was weak, that he was needy, did not even have a shoe. They were working with only slippers, with different colors. They are even torn.
Sasa Mungu amemuinua, ana gari, ana nyumba, ana mambo mazuri.
God has raised them. Now they have a car. They have a house. They have good things.
Unaanza kusikia shida moyoni.
You now have problems in your heart.
Hapana, mfurahie Mungu pamoja naye,
No. Be glad in God together with them.
maana ulichokiona sio juhudi za mtu.
Because what you saw, it is not a person's diligence.
Ulichokiona ni nguvu ya Mungu inayoinua mtu kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu.
What you see was the power of God. There is somebody from the dust, seated them together on the great people.
Ndivyo alivyo Mungu.
That is how God is.
Na kwa kuwa Mungu hana upendeleo,
And because God respects no man,
ndio sababu na kushauri uwe unafurahia mafanikio ya wengine,
I'm telling you, rejoice at people's prosperities.
kwa sababu Mungu hana upendeleo.
Because God respects no man.
Kama kafanya kwa yule, atafanya kwako.
If he does to your neighbor, he'll do to you too.
Ni zamu kwa zamu.
It is turn by turn.
Hallelujah.
Hallelujah.
Your turn is coming.
Zamu yako inakuja.
If God has done something to him,
Kama Mungu amemtendea mwingine,
if God has done wondrously to her,
kama kamtendea maajabu binti yule,
your turn is coming.
hakika zamu yako inakuja.
Because God is not doing anything to anyone
Kwa sababu Mungu hafanyi kitu kwa mtu
because of what he or she is.
kwa sababu ya jinsi yule mtu alivyo,
It is out of his own love.
bali ni katika upendo wake mwingi
He have decided to love
ameamua kupenda, na hapo wabariki.
and therefore bless them. Hallelujah.
Hallelujah.
The upright see it and are glad,
Wenye haki wanaona na kufurahia,
and all wickedness shuts its mouth.
na uovu wote unafumba kinywa chake.
Inakuwa ni ile ninayosema ni ifumba kalomo.
Shut their mouth.
Nyosha mkono wako, fanya hivi. Sema ifumba kalomo. Sema tena, ifumba kalomo ni Kinyamwezi.
It is Nyamwezi.
Kinazungumza kwamba limetokea jambo nalofanya hata mtu mwenye maneno maneno
It speaks that something has happened. Those who have words and words, they muzzle their mouth.
afumbe kinywa, kwa sababu alichokiona kinamshangaza.
Because what they see, it amazes them.
Inakuwa ni ifumba kalomo.
It shuts their mouth.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni lazima Bwana akufanyie kitu mpaka watu wakuonee wivu.
God must do something unto you and people to have jealousy on you.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana akutendee jambo takalofanya watu wengine wakuonee wivu,
Make other people to envy you
kwa sababu Hawakutaka itokee, kwa kuwa imetokea, hawana cha kusema.
Because they don't want it to happen to you, because it has happened. They have nothing to say.
Inaitwa ifumba kalomo.
It is called the shutter of mouth.
Wickedness will shut their mouths.
Uovu utafumba kinywa chake.
Kwa maana waovu ni wabaya sana.
Because the wicked, they are very wicked people.
Kwa mujibu wa Zaburi ya 7 mstari wa 9, hebu soma Kiswahili.
According to Psalm 7 and verses 9,
Na wiki hii tulikuwa tunashughulikia hayo.
we were dealing with this thing the whole week.
Wiki hii tunashughulikia habari ya kuteka maeneo.
We'll be dealing with conquering territories.
Maeneo si lazima iwe ardhi.
Not only a land.
Maeneo sawasawa na wito wako.
It's according to your calling.
Usikose Jumanne, maombi yatakuwa ni maombi ya kuteka maeneo.
Don't miss praise on Tuesday.
Na usikose Alhamisi, kutakuwa na insights into how you can take territories.
It will be more insight jinsi ya kuchukua kwa maeneo.
Na tutakuwa na maombi.
We'll have prayers too.
Biblia inasema ubaya wao wasio haki na ukome.
Let the wickedness of the wicked.
Kwa hiyo kuna ubaya wa wasio haki.
There is the wickedness of unrighteous.
Kuna mbaya katika maisha.
There is a wicked in life.
Anaweza hata akawa shangazi yako.
He can even be your aunt.
Anaweza akawa mama mdogo wa mama mkubwa.
It can be even your aunt to your mother.
Anaweza akawa baba mkubwa, anaweza akawa baba mdogo.
It may be a father to your father's side.
Lakini dunia hii mbaya ilivyo, kama mama yako au baba yako hajaokoka, anaweza hata akawa baba yako.
But this wicked world, if your parents are not saved, they can even be themselves.
Anaweza hata akawa mama yako.
It can also be your mother.
Kama amejiunga kwenye vyama vya siri vya uchawi, anaweza kukutoa sadaka
They are connecting themselves to their secret societies. They can even offer you their altars.
kwenye madhabahu zao.
On their altars, they can offer you.
Huo ni ubaya wa wasio haki.
That is the wickedness of the unrighteous man.
Lakini mtunga Zaburi anasema na ukome,
The psalmist said, and let it come to an end to confirm the righteous.
umthibitishe mwenye haki. Wewe Mungu unajua mioyo ya watu ilivyo.
God, you know how people's hearts are.
Hata tunapopiga magoti namna hii tunaomba, wengine badala ya kuomba mema juu yako wanaomba mabaya.
When we kneel and pray, instead of praying well upon you, they pray bad things.
Ila kwa kuwa Mungu anajaribu mioyo,
But because God tries the hearts, hatakaa kuwapa
he will never grant the desires of their hearts
matamanio ya mioyo ya watu wabaya, ya hayo watu wabaya,
of those wicked people against your life.
kinyume na maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo nayo ni sababu ya kumwambia asante.
It's also a reason to tell him thank you.
Yaani mimi nakwambia, mme na mke mnaweza mkatembea mtaani, mmeshikana mikono yenu namna hii.
I am telling you. Couples, you can just walk like this in the street, holding hands like this.
Watu wanaowaona badala ya kusema huo ni mfano mzuri, usiku watakwenda kwenye vilinge vyao vya uchawi.
People who look at you, they say this is a good example. And then night they'll go to their own shrines.
Kwa nini wapendane?
Why should they love each other?
Waachane.
Let them divorce.
Kama sio hivyo, basi mume afe, tuone jeuri ya huyu mwanamke, au mwanamke afe, tuone jeuri ya huyu baba.
If not that, let the husband die. Let us see what she's going to do. Or let the wife die to see what the man is going to do.
Wajinga kabisa, wanajidai mbele zetu.
These are just foolish people. They pretend in front of us.
Maskini wa Mungu, wewe unaendesha tu gari lako kwa sababu ni usafiri, lakini kuna mwingine anaona unajidai.
It just because it's a car just driving a transportation. Someone is saying you're just pretending yourself or prouding yourself.
Unaitunza tu familia yako kwa kununua nyama na samaki, mtu mwingine anaona unajivuna.
You're taking care of your family by buying fish and meat. Others say you are just being proud of yourself.
Unavaa tu vizuri ili uonekane smart, kuna mwingine anaona unajivuna.
You just dress well to appear smart. Others think you're just prouding yourself
Na kwa hiyo, kwa kuwa ana moyo mbaya, anatafuta ubaya ukufike.
because they have a bad heart. They seek bad to come your way.
Wanakwenda kwenye madhabahu.
They even go to evil altars.
Na kwa kuwa kwenye madhabahu lengo ni kuachilia pepo, roho iende kukudhuru.
And because on the altar, the purpose is to release demons, spirits, to come and harm you.
Na katika ulimwengu wa roho hawasikii maneno.
In the spiritual realm, they don't hear words.
Umenielewa? Katika ulimwengu wa roho huwa hawasikii maneno.
In the spiritual realm, they don't hear words.
Ndio maana hata Mungu naye ni roho.
Even God is also spirit.
Humwambii tunakupenda mara milioni.
You don't say, I love you a million times.
Mungu kama roho akaelewa.
For God is a spirit to understand.
Ataelewa tu huyo mdadu naye mdanganya.
He understands that you're deceiving that lady.
Ataelewa tu huyo mkako naye mdanganya.
He understands you're deceiving that young man.
Maana wanadamu wanaelewa maneno, lakini roho hazielewi maneno.
Because men understand words. Spirits don't understand words.
Ili roho iingie kazini
For a spirit to work kwa niaba yako, lazima kuwe na damu.
on your behalf, there must be blood. Ndio maana wanataka dhabihu.
That's why they want sacrifice.
Sasa usidhani Mungu hataki hivyo.
Don't think God does not want the same.
Hawa wote wa giza wamekopi huko.
All these dark ones have copied from God.
Mungu asikie na kuelewa, anataka dhabihu.
God, to hear and understand, He wants a sacrifice.
Sasa fedha yako ni maisha yako.
Your money, it's your life.
Umefanya kazi mwezi mzima, umefanya kazi mwaka mzima, umefanya kazi wiki.
You have worked the whole month. You have worked the whole year. You have worked the whole week.
Unapoitoa pesa ulioizalisha kwa siku kadhaa, ulioizalisha kwa miezi kadhaa, unatoa maisha yako.
When you give your offering that you produce on certain days, that you produce in certain month, it is you giving up your life.
Sasa ukatoa kwa lengo la kusema asante Mungu, umenilinda,
When you give by saying, thank you, God, you have protected me.
utanilinda, utaendelea kunilinda, umelinda uzao wangu na utaendelea kuwalinda.
You still protect me. You keep on protecting me. You're protecting my children. You keep on protecting them.
Ukatoa sadaka yako sawasawa na Mungu alivyokubariki.
I am giving my sacrifice. It's like how God blessed you.
Hiyo ni damu madhabahuni,
It is blood on the altar.
na roho inasikia,
And that's how the Spirit is going to hear.
lakini sio maneno.
But not empty words.
Mwambie jirani yako, wakati mwingine maombi yako hayatatosha.
Tell your neighbor, sometimes your prayers are not enough.
You need to give a sacrifice to God.
Unahitaji kutoa dhabihu kamili kwa Mungu.
Unataka kulindwa na Mungu, unataka uzao wako ulindwe.
You want God's protection. You want your children to be protected.
Learn to go before the altar and give sacrificial offerings.
Jifunze kwenda mbele ya madhabahu na utoe sadaka ya kujidhabihu.
Mbona ulivyokuwa bado duniani ulikuwa unatoa kuku, mbuzi, ng'ombe, ulikuwa unatoa hata pesa, na wengine wanatoa mpaka watoto, mke, mume, wazazi
When you're still in the world, you used to give chicken, you could give goats, you could give even cows, even money you could give. Others can give in their children, even a wife, husband, parents,
kwenye hizo madhabahu za kichawi.
on those wicked altars.
Wewe hapa Mungu hajakudai jambo zito, lakini anataka aone your heart
Here God is not asking for a great thing. He just wants to see moyo wako,
ukimwonyesha usiriasi wako.
showing how serious you are before him.
Hivyo hivyo unataka uelewe, katika ulimwengu wa roho hakuna msamaha.
The same, I want you to understand, in the spiritual realm, there is no forgiveness.
Hata Mungu hasamehi.
Even God does not forgive.
Watu wengi kwenye Ukristo wamefundishwa potofu, kwa kuwa Biblia hawaisomi kama ilivyoandikwa.
Many people in Christianity are taught because they don't read how the Bible is written.
Mungu anatusamehe, lakini unajua hatusamehe bure.
God forgives us. You know, He does not forgive vainly.
Yule mwanamke aliyekuwa amekamatwa kwenye uzinzi,
The woman was caught in adultery.
kwa mujibu wa sheria ya Musa, anapaswa apigwe mawe afe.
According to the law of Moses, she was supposed to be stoned to death.
Hata kama yule mwanaume, kwa kuwa wanaume wanalindana, wamemwacha aruke kupitia dirishani, wakamkamata mwanamke, kwa sababu hata wao wanafanya hivyo, pengine wanagombea huyo mwanamke.
Even if that man, because men are protecting one another, they let him to go through the window and they took the woman alone. Because even them, they do the same. They are even fighting for that same woman.
Kwa hiyo wakaona bora auawe tu,
They thought it is better for her to just be killed.
bora auawe kulikoni kumbe amekuwa na fulani na amekuwa na fulani, bora tu mwanamke aondoke,
Let her be killed. Her, she has been with this person. And this one too. It's better for her to just go away.
tusio tunapata shida ya kuchukiana sisi kwa sisi.
Not to get in trouble to hate one another because of her.
Unaona Yesu anamsamehe.
You see, Jesus is forgiving her.
Amesema kama hakuna mwenye kukurushia jiwe, hata mimi sikuhukumu.
There is not to put a stone on you. Even I don't judge you.
Akamwacha huru.
And she let her go.
Kwa lugha nyingine akamsamehe.
In other words, he forgave her.
Lakini msamaha ule haujatoka bure,
It's not come out emptily.
ni kwa sababu damu ya Yesu.
It's because of the blood of Jesus.
Yesu akajitoa mahali pake.
Jesus gave himself for her.
He died on her behalf.
Alikufa kwa sababu yake.
Baraba was released and Jesus died on his behalf.
Barnabas aliachiliwa na Yesu alikufa kwenye niaba yake.
Katika ulimwengu wa roho hakuna msamaha,
In the spiritual realm, there is no forgiveness because spirits, they don't understand another language but the language of the blood.
maana roho hazielewi lugha nyingine isipokuwa lugha ya damu. Damu tu inene kutokea madhabahuni kwa niaba yako.
Only the blood to speak from the altar on your behalf.
Hapo ndipo Mungu roho anaelewa.
That is when God the Spirit understands.
Hapo ndipo shetani roho anaelewa.
That is when the devil the Spirit understands.
Hapo ndipo majini, mizimu na mapepo mengine yanaelewa.
That is when even unclean spirits and ancestral spirits and other demons understand.
It's only the language of blood
Ni lugha tu ya damu
which is understood in the realm of the spirit.
ndio inaeleweka kwenye ulimwengu wa roho.
Hakuna lugha nyingine inaeleweka kwenye ulimwengu wa roho
No any other language is being understood in the spiritual realm
isipokuwa lugha ya damu.
but the language of blood.
Ndio maana ibada yetu ya shukurani leo itaambatana na ibada ya meza ya Bwana.
That's why Thanksgiving service today, we go together with the Lord's table.
Kwa nini tunataka damu kutoka kwenye madhabahu?
Why? We want that blood from the altar.
Na madhabahu yenyewe ni msalaba wa Yesu, ambako nasi tumekuja kwake.
And the altar is a cross of Jesus. And us have come upon it to accept him to be saved.
Kukubali kuokoka ni kukubali pia kufa kwa ajili ya Yesu aliyekufa kwa ajili yetu.
It doesn't to die because of Jesus, who died for us.
Kwa maana maandiko yanasema upendo wa Kristo watubidisha.
Because the scripture says the love of God diligence us.
Upendo wa Kristo watubidisha.
The love of Christ makes us diligence
Kwa maana yeye alikufa ili wote walio hai
because he died. So as all those who are alive,
wasiwe hai kwa ajili yao, wawe hai kwa ajili ya huyo aliyekufa.
not to be alive for themselves, but being alive for him who died first.
Hebu tusome tusije kuwa tuna nukuu vibaya.
Maybe we are misquoting.
Wakorinto wa pili.
There is 2 Corinthians.
Wakorinto wa pili sura ya 5
2 Corinthians chapter 3
mstari wa 14.
and verses 14.
Hapo ndipo utaona ujinga wa mtu yule anayekataa kutoa zaka,
That's where you're going to see it. The foolishness of one does not give their tithe,
anakataa kutoa matoleo mbalimbali kwa kisingizio cha kwamba nipo kwenye Agano Jipya
not even giving other offerings. Excuse me, I am in the New Testament.
na kwenye Agano Jipya hakuna sheria.
In the New Testament, there is no law.
Lakini sheria ya upendo inasema ujitoe zaidi,
But the law of love says you should give yourself even more.
ujitoe wote wote.
Give yourself wholly.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 14, Biblia inasema, for the love of Christ controls us, because we have concluded this, that one has died for all, therefore all have died.
2 Corinthians chapter.
And he died for all, that those who live might no longer live for themselves, but for him who for their sake died and was raised.
Maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
Wasiwe hai kwa nafsi zao wenyewe.
Not to be alive for themselves.
Kwa hiyo hata ninavyokula,
Even when I eat,
ninakula nikijua mimi ni mali yake.
I eat knowing that I am his.
Hata kula huku ameniambia nile ili iwe na nguvu nimtumikie.
Even this eating, he told me to eat so that I can have the power to serve him.
Hata ninavyovaa, navaa kwa ajili yake
Even how I dress, I dress for him
ili nifae kufanya aliyotaka nifanye.
so that I can be worthy to do what he wants me to do.
Kila ninachokifanya nakifanya kwa ajili yake, na maisha yangu yote nimeyatoa dhabihu ili maisha yangu yawe dhabihu iliyo hai.
Whatever I do, I do it for him. And even my life, I've given a sacrifice so it can be a living sacrifice.
Ndio maana akinitaka nisilale, silali, nafanya alichoniambia nifanye.
When he wants me not to sleep, yes, I don't sleep. I do what he tells me to do.
Akinitaka nisile, sili, ili kwamba nifanye alichoniambia nifanye.
When he wants me not to eat, yes, I don't eat. So as I can do what he wants me to do.
Naweza nikapenda niolewe na fulani,
I want to get married to somebody else.
moyo wangu nataka, lakini kwa ajili yake siolewi na huyo, naolewa na mwingine, kwa sababu siishi kwa ajili yangu, naishi kwa ajili yake.
My heart wants him. But because of him, I'm not getting married to him. But I go to somebody else. I don't live for myself. I live for him.
Punga mkono,
Wave your hand.
punga mkono. Ndiyo, anaweza akawa yuko hapo kijana lakini hajaokoka.
Yes. There can be a good guy, but he's not a born again.
Moyo wangu nampenda, labda ni mrefu, namna mabega yake alivyokaa, tumbo lake lilivyokaa, namna alivyojazia misuli, napenda ningeolewa na huyo.
My heart loves him. Maybe he's tall. How his shoulders are built. How his stomach is built. The way he has good muscles. I would want to get married to this one.
Lakini neno limesema usifungiwe nira na asiyeamini.
But the word says, let's not yoke ourselves with the non-believers.
Au nimeona ananitaka tu kimapenzi,
Or, I would say, yes, he is lasting for me,
lakini mimi nataka niishi kwa ajili ya Kristo.
but I want to live for Christ.
Kwa hiyo ninamwacha kwa sababu mimi ninaishi kwa ajili yake yeye aliyekufa kwa ajili yangu.
So I forsake him because I am living for him, that he died for me.
Nina deni la kuishi maisha kwa ajili yake, maana bila yeye nimekufa, bila yeye sina thamani, bila yeye nimekataliwa, bila yeye sina jina.
I have a debt of living a life because of him. Because without him, I am dead. Without him, I am worthless. Without him, I am rejected. Without him, I don't have a name.
Kwa hiyo hata kazi niliyoipata ni kwa ajili yake,
Even the work that I have gotten, it is just for him.
hata biashara nayoifanya ni kwa ajili yake, hata huyu mume niliye naye ni kwa ajili yake, hata huyu mke niliye naye ni kwa ajili yake, hata hawa watoto nilionao ni kwa ajili yake.
Even the business that I'm doing, it is because of him. Even the habit that I have, it is for him. Even the wife that I have, it is for him. Even the children that I have, it is for him.
Ndio maana mtoto hanizuii kwenda mkeshani.
That is why a child doesn't stop me to go to the overnight.
Nitamweka mgongoni, nitakuja na kineti cha watoto, nitamweka mahali, nitazuia asing'atwe na mbu, lakini nitapiga maombi pamoja na wenzangu.
I'll put her on my back. I'll come with a baby net. I'll put her in a place for her not to get mosquitoes. I'll pray together with my friend.
Baraka itokayo kwa Bwana haiwezi ikawa sababu ya kunitenga na Mungu.
A blessing from God won't be a reason to separate me from God.
Hebu anayenisikia aseme amen. Kwa nini hujaja kwenye maombi?
Why didn't you come for prayers, Pastor?
Mtoto. Kwa hiyo Mungu awe anakuzuia usipate watoto.
Now God should not give you children.
Kwa nini hujaja kwenye maombi?
Why didn't you come for prayers?
Mume alikuwa amesafiri, sasa wakati alivyo, kwa hiyo nikaona tu niwe naye.
My husband had traveled. I just thought when he came, I should just be there with him.
Uongo tu.
You're just lying.
Yes, anajua unaenda unarudi.
He knows you're going and you're coming back.
Ni wewe mwenyewe humthamini Mungu namna unavyomthamini mume wako.
You're not valuing God how you value your husband.
Humthamini Mungu namna unavyothamini wanao.
You're not valuing God how you value your children.
Kwa sababu hiyo Mungu hatajitoa upande wako kwa kiwango ambacho anajitoa kwa wengine, la sivyo atakuwa na upendeleo.
Because of that, God will not give himself for you to how he gives himself to others. Otherwise, he could be respected of men.
Wengine wanajitoa
Others, they give up themselves more than you.
zaidi yako, halafu Mungu akutendee wewe zaidi kuliko wale, atakuwa na upendeleo.
And then God to do for you more, more than them. You be a respecter of men.
Umeelewa? Punga mkono basi. Najua hujapenda hiyo.
I know you don't love these things.
Hujaja ibadani kwa ajili gani? Nilikuwa na mgeni.
I had a visitor going to come to the service.
Kwa hiyo mgeni ni sababu ya kutokwenda kanisani.
It's a reason for you not to come to church.
Ni kweli
Is it true?
mlivyokuwa walevi, akija mgeni
When you are drunkards, when the visitor comes,
mlikuwa mnaacha kwenda bar,
did you stop going to the bar?
mnaacha kwenda mpirani,
Or not to go to the football?
mnaenda, kwa sababu bar na mpira
You used to go. Because bar and football,
ni kitu cha maana.
There are important things more than service.
kuliko ibada. Siku ya ibada mvua ikinyesha huendi,
The day of the service, when it rains, you don't go to church.
lakini siku ya ibada ya kazi mvua ikinyesha unaenda.
But the day of work, when it rains, you go to work.
Kwako wewe cha muhimu ni nini?
To you, what is important?
Ni hiyo ibada au ajira?
Is it the service or your employment?
Wakati ajira ina kipindi, lakini Mungu wako ni milele.
Well, employment is just for a time, but your God is eternity.
Tuanze tu kuwa na hekima
Let's start being wise of knowing.
ya kujua. Na kwa sababu hiyo tujifunze kuja madhabahuni kwa shukurani.
And because of that, let's learn to come to the altar with thanksgiving.
Leo nitawapa nafasi ya kusema, wale wawili watatu waseme Mungu ametenda nini.
Today I give the opportunity those to say what God has done.
Lakini mwingine sema tu hapo hapo mbele za Bwana, anasikia.
But others, speak where you are before God, He hears.
Alafu leta sadaka madhabahuni.
And bring your offering in the altar.
Na jambo hili limeshajulikana, tunalifanya kila Jumapili ya mwisho wa mwezi,
It is known every last Sunday of the month.
kwa sababu roho yangu ikapewa kuelewa tunapofanya shukurani mwisho wa mwaka tu hatutendi haki, kwa sababu Mungu hafanyi kwa mwaka,
Because my spirit was given to understand. When we only do it at the end of the year, we are not doing being fair. Because God does not do yearly.
anafanya kila wakati.
He does daily.
Sasa kulikoni iwe sasa ni kama vile vipi, kila ibada, kwenye kila ibada mtu atafanya mwenyewe, lakini tufanye kila mwezi.
For not to be every Sunday. Every Sunday, every person will do it themselves. For us to do it every last month.
Tutakuwa tunakwenda mbele za Mungu kumshukuru Bwana.
We'll go before the Lord to thank Him.
Usidhani kupata mchumba na akaja nyumbani kwenu akajitambulisha, akatoa mahari na tarehe ya harusi ikapangwa, ni jambo dogo.
Don't think to get a fiancé and to come to your house, to introduce himself, and to give the dowry, and then the marriage to be arranged. You think it's something small.
Njoo toa sadaka ya shukurani.
Come give a thanksgiving offering.
Usidhani hayo yote yameisha na mmekuja mmefunga ndoa.
Don't think all that is over. You have come and you have get married.
Usifanye mchezo.
Don't play with these things.
Ninawashauri ninyi mabinti ambao bado hamjaolewa.
I'm telling the unmarried ladies.
Najua wanafamilia wenu wanakuwa wengine hawajui.
I know family members that I understand.
Waambie kabisa ninaolewa tarehe fulani.
Tell them, I'm getting married on this date.
Hiyo siku natoa sadaka ya shukurani.
That it'll be giving me Thanksgiving offering.
Na ninyi mnavyokuja kanisani, sitaki mje na shilingi 100 100.
And when you come to church, don't come with coins.
Maana kuna familia zingine mpaka huwa nawashangaa.
I'm going to be amazed some families.
Haya, familia zitoe shukurani.
Now if I may give you offerings, their children have married.
Watoto wao wamefunga ndoa, wanatoa 100 100.
They give coins.
Are they serious?
Mnakuwa mnamaanisha kweli?
Do they know what they are doing?
Wanajua wanachokifanya.
Halafu na wanandoa wenyewe,
And these newlyweds,
bahasha ndi kubwa ndio, ila ni 2,000 2,000.
a very big envelope, yes. It's only 2,000.
Are you serious?
Unamaanisha kweli?
Wakati kwenye hiyo hiyo ibada ya ndoa
In that marriage service, there is another one.
kuna mwingine anataka kuachilia pepo,
They want to release unclean spirit
kuhakikisha ukitoka hapo huendi kuzaa, kuhakikisha ukitoka hapo upendwi.
to make sure you are not going to produce and go to marriage. You don't be loved.
Anashangaa tu pepo halitoki kutenda, anakungoja nje, ila yupo ibadani.
You see, they will not live to be. They're waiting you outside. But he is in the service.
Halafu wewe muda mwingi umeutumia saluni, hukutumia kwa maombi.
And you? You have used most of the time in the saloon and not for prayers.
Unadhani siku ya harusi ni ya saluni?
You think that day the wedding is to go to the saloon.
Kwani siku zingine huwa hukai vizuri?
Other days that you appear attractive.
Wewe jiweke vizuri tu hivyo kawaida.
Just put yourself attractive, no more.
Kwanza wengine mnawekwa mavitu mpaka bwana harusi anaweza akasema ndio huyu, sio yeye.
Others, they paint you until they forget about you.
Mambo mengine ni unnecessary.
Some things are not even necessary.
Yaani nawaambia sisi ni watu wa rohoni.
I'm telling you, we are spiritual people.
Mambo mengine ni unnecessary.
Other things have been a muhimu.
Kwa nini ni unnecessary?
Why?
Hayo yote unayafanya kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili ya mume wako.
You're doing all that just for other people and not for your husband.
Kwa sababu mwanaume huyu anayekuoa alikuona ukiwa hujaweka chochote.
The very man who's marrying you, he saw you without those makeups.
Mimi nilivyomchumbia mke wangu, nilimkuta akiwa hata hajachana.
When I courted my wife, I found her not combing her hair.
Alikuwa chuoni, wanajiandaa na mitihani.
She was in the university, preparing for exam.
Kwa hiyo alikuwa hajachana.
She was just like that.
Kwa hiyo nampenda, amechana, hajachana, amesuka, hajasuka.
I love her combing her hair, combing her hair. I love her.
Plaiting, not pleating, I love her.
Nampenda tu. Kwa hiyo wewe unasumbuka na mambo unnecessary.
I love her. You are trying to say unnecessary things.
Yaani mimi nakueleza ukweli.
I'm telling you the truth.
Kwa sababu hivyo utakavyoonekana siku ya harusi, hautaonekana hivyo chumbani kwako.
How you'll appear in the wedding day, you won't appear the same in your bedroom.
Kila siku utakuwa vingine.
Every day you'll be different.
Na saluni unaenda mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi.
You go once in the salon a week, or even once in a month.
Ni kwa ajili ya nani?
Why? Whose reason?
Ni kwa ajili ya hao wengine.
Just for other people, not you and your husband.
Watu wengine wakusifu kwa faida ya nani?
For them to just praise you. For whose profit?
Be free.
Hebu kuwa tu huru mwenyewe.
Jitoe kwenye huo utumwa wa kutaka kupendeza kwa ajili ya wengine.
Take away from that slavery. Want to pleasing other people.
Pendeza kwa ajili ya mmeo.
Please only for your husband.
Hakuna mwanamke mwenye hekima ambaye anataka wakati wa kutoka nje ndio apendeze, lakini akiwa humo ndani analikanga ameshalipaka mavitu, analikitenge la ajabu ajabu hata hajanyoshwa, amekaa na matongotongo, lakini anatoka na huko mume wake hayuko, anavalia vizuri, anajiweka vizuri, anaweka mpaka rangi kwenye
There is no any wise woman when the time of coming out to look good. But inside the house, they go out. The husband is not even there. They look good. They put themselves good. They even put the lipstick.
nani akakuone huko?
Who is going to see you out there?
Wewe ni mtumwa wa watu, watanionaje?
You are a slave of people. How will they see me?
Inawahusu nini?
What is it their problem?
Sasa pendeza kwa malengo ya mme wako.
Look for the purpose of only your husband.
Sisemi ubaya wowote, ila mpaka mwingine hata hana uwezo wa hayo anasumbuka nayo.
I'm not saying for any wickedness. Others, they can't even have the ability to do that. They get trouble to do that.
Jiweke huru.
Just be free.
Kwa hiyo siku ya harusi nikaona kwenye TV jambo lingine la kushangaza.
The day of your wedding, I saw on the TV something amazing.
Wanauza vitu.
They are selling things.
Namna ambavyo bibi harusi ataonekana amependeza.
How she looks to be beautiful.
Sasa kama hujapewa neema ya huku,
If you don't have the grace of here,
sasa wewe unanunua kitu ukiweke huku,
you're now buying something else to put there.
ni kwa ajili ya nani?
Why? For whose reason?
Kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa
Because you understand yourself.
hutalala na hivyo vitu.
You won't sleep without your buying.
Mme wako ataona mguu wako ulivyo.
Your husband will see the way you are.
Mnisamehe tu, tunataka kupeana ufahamu.
I want you to get this understanding.
Punga mkono wako.
Just wave your hand.
Kwa hiyo unataka kufurahisha nani?
Who are you pleasing?
Yaani ghafla unaonekana na nyashi.
Suddenly, you look like you have nyash.
Punga mkono. Siku ya harusi hata wanaokujua wanashangaa,
Your wedding day. But they stand to be amazed.
kumbe kuna kitu umefanya.
But there's something you have added there.
Mume wako anadhani ulikula chakula kizuri.
You're having things when you're given good food.
Mambo yatakuwa chumbani.
Things will be in the bedroom.
Ataona vitu vya ajabu.
You will see different things.
Sasa wewe uwe huru.
Just be free.
Uwe huru.
Be free and flexible.
Anayekupenda amekupenda hivyo hivyo ulivyo.
They have loved the way you are.
Sasa sisemi mwanamke ni asili kujiweka vizuri.
A woman is just natural to put the self beauty.
Ndio maana hata hufundishwi na mtu.
You're not being taught by anyone.
Lakini usiwe mtumwa.
But let it not be slavery.
Sasa umekuwa mke wa mtu, mpendezeshe yeye.
Just be beautiful, your own husband.
Pendeza. Kuna dada mmoja alikuwa anafundisha conference ya kina mama, na mimi ndo nilikuwa nimeitwa nifundishe mambo ya ndoa.
There's one lady, she was teaching the women. I was called there to the women conference. I was called to teach.
Tukawa tunasaidiana, yeye anafundisha hiki na mimi nafundisha hiki.
She was teaching, I was teaching this something else.
Akawa anawaambia mme wangu alienda Uingereza, akaja na gauni zuri.
She was telling them, my husband went to England. He came with a beautiful dress.
Sasa kuna siku hajaenda kazini, nilimwahi chumbani, nikampelekea kikombe cha chai.
There was a day he did not go to work. I just went to the bedroom and I gave him a cup of tea.
Alafu amka, nikamwambia maji nini, mezani nilikuwa nimeshaandaa vitu.
He woke up and see the water and what? I had prepared something to eat.
Halafu baadaye nikaingia bafuni, nikavaa.
Later I went to the bathroom and I wore
Baada ya kuoga nikavaa vizuri, nikajipodoa.
very beautifully. And I did all the makeups.
Halafu nikatokea.
Then I went to him.
Mume wangu akaniambia, unaenda wapi?
He said, where are you going?
Umependeza namna hii. Kwa sababu mpaka mmetufanya tunafikiri
You make us even have things.
ukipendeza unaenda mahali.
When you look good, you're going to some place.
Akamwambia, hapana, siendi popote.
I'm not going anywhere.
Leo najua uko hapa, nimependeza kwa ajili yako.
Today I know you're here. It is just for you.
Mwanaume akasimama mwamwa, mabusu.
He stand and he kissed the wife. He kissed the wife.
Haleluya! Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata hizo nguo zingine mnahangaika nazo, zingine hiyo
Some clothes are not even there.
ni kwa ajili ya mume wako kule, ila huku kwingine usizivae.
It's only because of your husband there. Out here, don't wear them.
Don't put them on.
Don't put on them.
They are for your husband.
They are only for your husband's sight.
Zimetengenezwa, ukivaa anaona vitu ambavyo wengine hawatakiwi kuviona.
They are made that when you wear, he can see different things that others are not supposed to see them.
Hizo ni nguo kwa ajili ya mmeo,
They are clothes only for your husband.
hazina dhambi yoyote zenyewe kama zenyewe, ila unapozivaa sehemu nyingine ndio watu wanashangaa.
They don't have any sin as their own. When you wear them at a place where people tend to be surprised.
Unajiwekea majaribu
You're putting temptations which are not really necessary.
yasiyo na sababu. Nafikiri kuna mtu hapa amenilazimisha niseme haya,
I think somebody made me to speak these things.
maana hayo sio sehemu ya ujumbe wangu.
It's not part of my message today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hayo ni mambo ya rohoni, roho kwa roho.
These are spiritual things, spirit to spirit.
Inawezekana kuna mtu rohoni kwake anahitaji asikie hayo.
Maybe there is someone in their spirit, they need to hear these things.
Kabla tujaenda Zaburi ya 107 mstari wa kwanza, tuende Zaburi ya 106.
Before going to 107 Psalms,
Nilikwambia ni Zaburi zote tatu, 105, 106 na 107.
these three Psalms, 105, 106, 107,
Zaburi ya 106 mstari wa 48.
106, 48 verse.
Blessed be the Lord, the God of Israel, from everlasting to everlasting. And let all the people say, Amen. Praise the Lord.
Na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israel tangu milele hata milele. Watu wote na waseme amina.
Why was he saying so?
Kwa nini aliyesema haya?
Because God saved them from destruction,
Kwa sababu Mungu aliwatoa katika uharibifu,
restored them from being a scattered people
aliwarejesha kutoka kutokuwa watu waliotawanyika
into a gathered people, from being a scattered people into an assembly.
hadi watu waliokusanywa, kutoka watu waliotawanyika hadi watu waliokusanyika.
Zaburi ya 107.
Psalms 107.
Those are the reasons why you should thank God.
Hizo ni sababu za kwa nini unatakiwa umshukuru Mungu.
Hebu ili tusitumie muda mwingi, soma moja kwa moja Kiswahili. Anza mstari wa kwanza,
Psalms 106, 105,
107.
107. Zaburi ya 107 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani, katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao, akawaongoza katika njia ya kunyooka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema.
Umeiona sababu ya kwanza?
You see the first reason?
Hawa watu walitawanywa,
These were scattered people.
kwa kuwa amewarejesha, amewatoa kwenye mauti.
Because he has now restored them. He kept them out of death.
Basi kila anayejua amekombolewa
Whoever knows is delivered.
aseme nimekombolewa, na amshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametenda makuu.
Let us say, I'm redeemed. And thank God. Because God has done great things.
Aseme wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele.
Say, God, you're good. And your love is everlasting.
Tunaposema fadhili, kwa wale wengine ambao Kiswahili tumejifunza tukiwa wakubwa. Kwa mfano mimi nimejifunza Kiswahili nikiwa mkubwa.
When I learned Swahili when I'm matured already.
Mungu awabariki walimu.
May God bless the teachers.
Walinifundisha, ndio maana najua Kiswahili hiki.
They taught me, now I know Swahili.
Kiswahili changu sio cha mtaani.
My Swahili is not of the street.
Ukiona naongea cha mtaani najifunza kwa upya.
I am just learning afresh.
Lakini nilifundishwa Kiswahili darasani.
I was taught a proper Swahili in class.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana mara nyingi huwa huwa napata shida kuona watu wanavyoandika.
I get to when people, how people write.
Nasema kuna Kiswahili namba 2, nakuwa nashindwa kuelewa.
They say there is Swahili number 2.
Yaani maneno hayaeleweki kwa Kiswahili sanifu.
The words, you don't understand them in Swahili. The proper Swahili.
Sasa
Now,
Biblia inasema
the Bible says,
Mshukuruni Bwana kwa sababu ametenda hayo.
Thank God, for he has done that.
Hiyo ni sababu,
That is a reason.
kwa kuwa yeye ni mwema na fadhili zake.
Because he is good and his mercies.
Biblia ya Kiingereza imesema steadfast love. Maana yake ni upendo udumuo.
It means a steadfast love.
Ndio umetafsiriwa kwa Kiswahili fadhili.
Translated in Swahili as fadhili.
Steadfast.
It's steadfast love.
Steadfast love. Ndio umetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili neno fadhili.
Fadhili. Translated in that language.
Kwa ninavyojua, fadhili ni upendo unaoona mahitaji ukayajibu.
How I know it, steadfast love is the love that sees need and answers the needs.
Hiyo ndiyo fadhili.
That is steadfast love.
Mungu kwa hiyo aliona uhitaji wako akaujibu.
God first saw your needy and he replied, responded.
Na hicho kitu ni cha milele.
And that one he did, it was eternity.
Hafanyi leo akaacha, anafanya kila siku.
He doesn't do only today and he stops there, but he does it daily.
Ila unatakiwa tu kumtengenezea njia.
Just prepare a way for him.
Tengeneza
Just prepare a way.
and he shall show his love.
Naye ataonyesha fadhili zake hizo.
Kwa kuwa yeye huwa hapendi kuvamia, mtengenezee njia
He does not love to invade, but prepare him a way, and he will do it.
naye atatenda. Lakini sababu ya pili inaonyeshwa kwenye Zaburi hiyo.
But a second reason,
Tunaendelea, anza kusoma tena.
in the same psalm, mstari wa 10, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti,
Giza na uvuli wa mauti.
wamefungwa katika tabu na chuma.
Unaona?
Kwa
Kwenye tabu mtu amefungwa na kilichotumika ni chuma,
iron is used to bound them,
kuonyesha ya kwamba hatoki kirahisi.
to show they're not going to live here easily. Kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu, hata akawadhili moyo kwa tabu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu.
Kwa hiyo sababu nyingine ilikuwa ufe, lakini Mungu akakuokoa.
A second reason, it was for you supposed to die, but God restored you.
Kila anayeumwa, lengo la ugonjwa ni kukuua.
Whoever that is sick, it is for them to die.
Kama ulipona, lazima useme ni fadhili za Bwana.
If you are healed, you must see the steadfast love of God.
Hivyo ambavyo niliumwa, nikakaa chumbani kule, nikaenda kulazwa kule, lengo la shetani lilikuwa nife.
How I was sick, I was even admitted. The purpose was for me to die.
Unapoona niko hai ni fadhili za Bwana.
When you see I'm alive, it's a steadfast love of God.
Hivyo hivyo na mwingine, hata kama ni kichwa, kwa sababu tuna ushahidi kwenye Biblia, mtu aliumwa kichwa akafa.
The same with others. Even if it's only a headache. You have a testimony in the Bible. They had a headache and they died.
Mimi zamani nilikuwa nafikiri labda tumbo wanauma wanawake tu.
I used in the stomach ache only for the women.
Sasa hivi ndio nimejua kwamba nilikuwa sijui, mpaka wanaume wanauma tumbo.
Now I know that I never used to know. Even men can get a stomach ache.
Na mimi nilikuwa najua tumbo ni ugonjwa mdogo, lakini sasa hivi na hivi nina daktari ndani, ndio naambiwa tumbo ni ugonjwa wa hatari.
And it's just a small disease. I even have a doctor in my house. I say stomach ache is a very dangerous disease.
Na siku moja alizungumza daktari nikatishika, akasema is a secret, a silent killer.
One day she spoke and I was terrified. She said, ni kifo cha taratibu.
Is a silent killer.
Ni kifo cha taratibu.
Ni muuaji wa siri, ni muuaji asiyepiga kelele.
A silent killer. It does not make any noise.
Hizo shida za tumbo ni muuaji asiyepiga kelele.
The issue of the stomach. It's a killer who does not shout.
Kwa hiyo kabla madaktari hawajaelewa, ameshakumaliza.
Before you have understand this, they have already finished you.
Is a silent killer.
Ni muuaji asiye na kelele.
Kwa hiyo ukiona Mungu amekuponya
If you see God has healed you,
toka kwenye ugonjwa wowote, elewa umeokolewa kutoka kwenye uvuli wa mauti.
coming out of any disease, know you are saved from the shadow of death.
Ulikuwa kwenye ajali,
You were in an accident.
Bwana hakutoa ukiwa mzima.
The Lord took you out when you're very, very okay.
Wengine tumekuwa kwenye ajali, tumetoka hata mkono haujavunjika, hata mguu haujavunjika, hata tu kuuma mahali.
Others have been in accidents. You're not even broken a hand, not even leg to be broken, even just to get a bruise.
Imana yake Mungu ameonyesha fadhili zake.
God has shown his steadfast love.
Kwa hiyo lazima umwambie asante.
You must tell him thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Nilimwona mtu alikuwa anakula tu kawaida, tonge likamuua.
I saw someone just eating, just a meal. It killed them.
Msichana wa kazi alikuwa analisha mtoto kawaida tu,
One maid was feeding a baby, just normal feeding.
kijiko cha uji kikamuua mtoto.
The spoon of porridge killed a child.
Ni mambo ambayo huwezi kuyaelewa.
There are things that you cannot understand.
Kuku alimdonoa mtu kwenye mguu.
A chicken just bites somebody on the leg.
Jogoo alikuwa mkubwa, akadonoa mtu kwenye mguu.
It's a big cock. He just took somebody on the leg.
Kidonda kilichotokea pale hakikupona, na kuonyesha kwamba kulikuwa na jambo, wala haikuchukua muda, akafa.
The wound that happened there, it never healed. To show that somebody there, not take a long time. He died.
Kwa hiyo kafa kwa ajili gani?
Why did he die?
Jogoo alimng'ata.
Because he was bitten by a cock.
Jogoo ana sumu?
Did he have poison?
Hapana, lakini kafa.
No. But he died.
Kwa hiyo unapoona uko salama,
When you see you're safe,
elewa ni Mungu fadhili zake.
understand it's the steadfast love of God.
Hiyo ni sababu ya kumshukuru Mungu.
It's a reason to thank God.
Endelea. Ninyi mmeshaondoka hapo. Sasa hivi nawaita, waambie wenzio waje. Continue.
Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula. Wameyakaribia malango ya mauti. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba.
Kwa sababu walipokuwa wameingiwa na hali ya kuchukia kula, walikuwa karibu na malango ya mauti, Mungu akawaokoa hata hivyo.
Because they hated food, they were on the gates of death. God rescued them because God sent his word, delivered them from the old destruction.
Kwa maana Mungu alilituma neno lake akawaokoa kutoka kwenye maangamizo. Kwa lazima wamwambie Mungu asante.
They must thank God.
Hivyo ndivyo Biblia inavyozungumza.
That is how the Bible says.
Endelea.
Washukao baharini katika merikebu, wafanyao kazi yao katika maji mengi, hao huziona kazi za Bwana na maajabu yake vilindini. Maana husema, akavumisha upepo wa dhoruba, ukayainua juu mawimbi yake. Wapanda mbinguni, watelemka vilindini, nafsi yao yayeyuka kwa hali mbaya. Wayumbayumba, wapepesuka kama mlevi, akili zao zote za wapotea. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Na wamtukuze katika kusanyiko la watu, na wamhimidi katika baraza ya wazee. Amegeuza mito ikawa jangwa na chemichemi za maji.
Ngoja ngoja hapo kwanza.
Sorry.
Hili neno ukilichukua kinabii,
This word, when you take it prophetically,
mambo ya bahari na mambo mengine yote ni ile misukosuko inayokujia kupitia watu.
things of the sea and others, it's a trouble that comes your way. It is through people.
Hivi si unajua kuna wakati hata ndugu zako wanachagua tu kutokuelewa.
You know, there are times even your relatives, they just choose not to understand you.
Hata wapendwa kanisani wanachagua kutokukuelewa.
The beloved in church, they just choose not to understand you.
Wenzako kazini wanachagua tu kutokukuelewa.
Even others in your workplace, they choose not to understand you.
Mambo ambayo wanayawaza na kuyapanga yanakuwa ni ya hatari dhidi ya maisha yako.
Things that I think and they plan, they become dangerous upon your life.
Lakini unashangaa Mungu amekuhifadhi.
But you just be surprised. God protects you.
Mungu amekuhifadhi.
God protects you.
Ukishaona hivyo, kulikuwa na maneno, kulikuwa na fitina, kulikuwa na masengenyo mazito, lakini umelindwa salama, hakukutokea kitu kibaya.
When you see that, there were words, there were snares, there were great hypocrisies, but you protected safe. Nothing bad happened to you.
Kwa sababu neno baya kwa bosi laweza kukupotezea ajira au kukupotezea cheo ukashushwa.
You know, the bad word to your boss, it can make you lose your employment or even to be demoted.
Neno baya kwa mume laweza kuharibu ndoa.
A bad word to your husband, it can destroy your Even to your wife.
Neno baya Baya kwa mke laweza kuharibu ndoa, na makanisani ndio mbaya zaidi.
It can destroy your marriage. In church, it is even worse.
Neno lolote baya laweza kuharibu kanisa au laweza kuharibu huduma ya mtu.
Any bad word can destroy a church or even somebody's ministry.
Yaliinuka bado ukawa salama, ni lazima umwambie Mungu asante.
They raise and you're still safe. You must tell God, thank you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na hapo labda nikuongezee ufahamu.
Let me add you understanding.
Watu wengine wanadhani
Other people think
watakuta ukamilifu, utakatifu, uadilifu kanisani.
they will find perfection, holiness, integrity in the church.
Hiyo fikra ni sawa, lakini nataka uelewe kanisa
That perception is right. Understand the church.
ni nyumba ambako wagonjwa wanaenda kuponywa,
It's a house where sick people come to get healed.
na wengine dawa bado iko kazini,
Others, their medicine is still in process.
bado hawajapona.
They are not yet healed.
Ndio maana unaweza ukashangaa unaacha mkoba wako hapo kuja kuombewa, hakuta umeibiwa,
You can just maybe leave your handbag there. You come and find it being stolen.
kwa sababu kanisani kuna wagonjwa wamekuja kutafuta uponyaji.
Because in the church, there are sick people. They have come to seek healing.
Ndio maana kama unataka kuoa usiwe na haraka, na pia ni vizuri ukauliza hata ushauri,
If you want to marry, don't rush. It's good to ask for counsel.
kwa sababu anaweza akawa huyo unayemfikiria ndio tu ametoka kwenye ukahaba, bado hajapona.
The one that you may be thinking about, they may be coming from harlotry. They are not yet healed.
Ndio maana unakuta masengenyo mengi kanisani.
You find many hypocrites in church.
Ndio maana unakuta mambo mengi tu ya ajabu ajabu ambayo usingeyatarajia, kwa sababu watu bado wagonjwa.
Many weird things that you won't expect to find because people are still sick.
Sindano wanazochomwa za Jesus Queen
The injection of Jesus Queen,
bado wengine hazijafanya kazi.
some have not even started working.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe mwepesi kukwazika unapoona mambo mengine yanafanyika, kwa sababu kanisani ni kwa wote.
Don't be quick to be offended. Because in church, it's for all.
Kanisani ni kwa wote.
In the church, it's for every person.
Kwa watu wamekuja, wengine bado hawajapona,
People have come. Others are not yet healed.
bado.
They have not yet been healed.
Kwa hiyo bado wana shida.
They still have the problem.
Kwa hiyo usishangae.
So don't be surprised.
Sasa wewe unapokuwa kanisani, kuwa makini.
When you're in church now, be very careful
Kuwa makini unachoambiwa.
with what you're being told.
Unaweza ukawa unakutana na mtu anakuambia mambo, kumbe anakuambia mambo kutoka kwenye hali yake ya kutokuwa amepona.
You can meet a person, they tell you things, they are coming from their unhealing place.
Ana shida.
They have a problem.
Bado ni mkate ulioiva nusu,
It is still a half-baked bread.
bado hajaiva.
They are not yet well baked.
Wamo kanisani, wako waliokuwa, anaweza kuwa mchungaji wako, anaweza akawa mshauri wako, anaweza akawa mwambata wako wa maombi.
Yes, they're in the church. There are others. They can even be your pastor. It can be your counselor. It can be your partner in prayer.
Wapo, lakini huwezi ukawafahamu kwa siku mbili.
Yes, they are there. You can't know them just by 2 days.
Unahitaji muda.
You need time.
Na ndio maana nilisisitiza kwenye mkesha kushirikiana na watu.
I said in the overnight that we should fellowship with people.
Usitengeneze uokovu wa kukimbia kimbia.
Don't have this salvation of running, running everywhere.
Unavyoshirikiana na watu ndivyo unavyotakasika.
When you fellowship with others, that's how you're being cleansed.
Damu ya Yesu inafanya kazi tunavyoshirikiana.
The blood of Jesus works when we commune together.
Tunakuja wengi nyumbani kwako, na wewe kumbe bado una uchoyo.
We come many of us to your house. You're still very stingy.
Damu ya Yesu inaanza kuondoa uchoyo, kwa sababu tunakuja kila siku wengi, na umepika chakula chako na unataka tuondoke, hatuondoki mpaka tule.
Blood of Jesus remove the stinginess in you. Because now we come many every day. Many we come. You have prepared your small meal. You want us to go. We are not going anywhere until we eat.
Kwa Mungu anashughulikia nini? Uchoyo.
God is just dealing with that stinginess.
Labda una kiburi, unashangaa tunatoka kanisani, mtu badala ya kukushika mkono vizuri anafanya tu hivi, kwa sababu lisingekuwa ishu kwa mwingine, ila kwa kuwa wewe ndani kuna kiburi, Bwana anaponya kiburi hicho.
Maybe your pride. You come from church. Instead of holding a hand, they just do like this. Because it could not be an issue to somebody. Because inside there is pride. The Lord is healing that pride.
Ndio maana umesimama kwenye microphone, mwalimu anasema unaimba vibaya, shuka, shuka.
You're standing on the microphone. Just say you're singing very bad, go away.
Go down there.
Anafanya tofauti na ambavyo huwa anafanya kwa wengine, ili tu moyo wako uumie, kwa maana Mungu anashughulikia kiburi chako.
He's doing from how he's doing from others. For your heart to get pain. God is dealing with your pride.
Tuko kanisani kwa namna hiyo, tuashirikiana sisi kwa sisi, na damu ya Yesu yatusafisha.
We are in church in different ways. We are communing one another. The Lord of Jesus cleanses us.
Ndio maana unaweza kukuta kwenye kikao cha kina mama kuna mambo, kwenye kikao cha vijana kuna mambo, kwenye kwaya kuna mambo.
You can find a committee of the women. There are things there. Even on the youth, there are things there. Even in the choir, there are things.
Sasa mwingine unaweza ukadhani hawajaokoka, sio watakatifu, mimi sitashirikiana nao.
As you can think, they are not born again. They are not holy. I'm not commune with them.
Kumbe wewe ndio mwenye shida.
You are the one with the bigger problem.
Kwa maana utakapopendezesha njia zako kwa Bwana, Bwana anawaondoa maadui zako.
When you please your ways to God, God will take away your enemies.
Ukiona maadui bado wapo, njia zako hazijapendeza.
If you see your enemies are still there, your ways have not yet pleased.
Mbona hamsikii? Punga mkono. Before you is the teacher of the word.
Mbele yako ni mwalimu wa neno la Mungu.
Punga mkono wako, sema amina.
Just wave your hand.
Ila leo hata mmoja ananipa pesa jamani. Yaani maneno haya Mungu anisaidie.
These hard words. May God help me.
Lakini Jumapili nitakuja na ujumbe mwingine.
And I'll come with a better message.
Utafurahi, utanipa pesa.
You will just and you give me something.
Tutaishia hapo.
We will end up there today.
Sababu za kumshukuru Mungu.
Reasons to thank God.
Uchague kama alivyosema kwenye Zaburi ya mwisho hii, Zaburi ya 107 mstari wa mwisho, yeyote mwenye hekima
Choose like how he chose. In Psalms 107:43, he that is wise
ayafikiri hayo.
should observe these.
Attend to these things.
Yaangalie mambo hayo.
Ukirudi nyumbani soma Zaburi ya 105,
When you go back home, read Psalms 105,
soma Zaburi ya 106 na Zaburi ya 107.
106, and Psalms 107.
Attend to these things.
Alafu uyaangalie mambo hayo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu basi wakati huu
At this time,
naomba Joyce na mume wako.